Ni somo linasema kwamba ugonjwa usiokuwa wa mauti. Ugonjwa usiokuwa na mauti. Magonjwa mengi ndani ya uso wa ulimwengu yana matibabu yake. Kama ni kansa ina matibabu yake. Kama ni ukimwi una matibabu yake. Kuna ARV za kupunguza makali. Kansa kuna chemotherapy. Malaria kuna kuna madawa ya malaria. Hata COVID ilipokuja, COVID-19, watu walivaa barakoa kwa sababu ya kuogopa ugonjwa mmoja ambao hauna nini? Ugonjwa ambao hauna tiba. Watu wakavaa barakoa mwaka wa kwanza, mwezi wa pili, wakawa wameleta chanjo ya nini? Chanjo ya COVID. Tulikuwa tumefungiwa kanisa, kanisa zikafanya namna gani? Zikafunguliwa. Kwa sababu COVID ilikuwa imepata kinga yake. Lakini ndani ya uso wa ulimwengu kuna ugonjwa mmoja ndani ya uso wa ulimwengu ambao hauna tiba. Na ugonjwa huo ni kifo. Ni kifo. Yesu, ni kisa kifupi nitaweza kukitumia. Jana wale ambao walikuwa, nilianza kukigusia juu kwa juu juu, lakini siku ya leo nitakigusia kiundani ili tuweze kuelewa. Ugonjwa huu ambao hauna tiba ni ugonjwa gani? Ni mauti. Afadhali uugue magonjwa yote, lakini ogopa kuugua ugonjwa wa mauti. Maana mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni nini? Ni kifo. Utakapokufa hauna maisha tena. Ogopa sana kuugua ugonjwa wa kifo. Yesu anasimulia kisa katika kitabu cha Yohana, Yohana 11. Najua mtu hata nielewa mbona nimechagua hiyo mada, lakini tutakapokuwa tunaenda mfululizo wa mafungu hayo utaelewa ninachokizungumzia. Kitabu cha Yohana waraka wa kwanza, Yohana Injili 11, anza mstari wa 3 msomaji.
Maandiko yanasema, basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema,
Maandiko yanasema, wale dada wakatuma kwake ujumbe wakisema, Bwana, yeye umpendaye na nini?
Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa, Ni mgonjwa.
Halo? Hivi wewe watu wanapotuma habari zako wanakusemaje? Biblia inasema kwamba wakatuma ujumbe wakisema kwamba yeye umpendaye amefanya namna gani? Ni mgonjwa. Hivi wewe mwanadamu unayeishi leo hii, wewe unayenisikiza unaosikia sauti hii, hivi wewe watu wanakusemaje? Watu wanakusemaje? Kwa sababu mambo ambayo yanafanyika katika dunia hii ni mengi, lakini swali, hivi wakati ripoti yako inapotumwa kwa Mwenyezi Mungu, kila unapoomba, hivi malaika wanapelekaje habari zako? Huyu alikuwa ni nani? Ni yeye anayependwa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Amelemewa, ijapokuwa Yesu anampenda, jamaa huyu amelemewa. Kwa muda mwingi ameugua, akaugua machungu, akaumia ndani ya moyo wake, akawa kama ndugu yetu aliyelala hapa. Akaanza Ntimaru, Kegonga, Kehancha, Migori, bado Migori haieleweki. Uchungu ukawa unamuuma. Uchungu ukawa unamuuma sana. Eldoret. Sasa mfano wa leo hii, kama angekuwa ni leo, huyu jamaa alifika Eldoret. Dada zake wakaona kwamba imetosha. Wakaamua sasa watumie mbinu moja ya kumfikia nani? Yesu Kristo. Tafsiri yake ni nini? Unapokuwa na shida ndani ya uso ulimwengu, wa kumfikia ni nani? Ni Yesu Kristo. Sisi wanadamu hatuna uwezo wa kukusaidia, Lakini wale dada wakaamua kumfikia Yesu Kristo, wakampelekea habari kwamba yeye umpendaye amelemewa. Referral zimetosha, mambo yote yametosha, kilichobaki sasa ni wewe Yesu upambane na huyu jamaa. Msomaji, nasema namna gani?
Fungu la 4.
Fungu la 4.
Naye Yesu aliposikia alisema,
Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa nini?
ugonjwa huu si wa mauti,
Si wa mauti,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu,
ili wana wa Mungu watukuzwe kwa huo.
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo ugonjwa.
Fungu la 5.
Kidogo msomaji. Yesu aliposikia habari hii haikumshtua. Badala yake alisema jambo moja, ugonjwa huu si wa nini?
Wa mauti.
Si wa mauti. Kumbe kila ugonjwa tunaougua ndani ya uso ulimwengu si wa nini? Si wa mauti, bali ni kwa ajili utukufu wa Mungu ufanye namna gani?
Uweze
Uweze kutukuzwa. Ni kwa ajili Yesu aweze kuinuliwa, si mwanadamu, si mwanadamu. Soma aya 5 mwalimu.
Naye Yesu alimpenda Martha na dada yake na Lazaro.
Yesu alimpenda Martha na dada yake na pia Lazaro.
Basi aliposikia ya kwamba ni mgonjwa,
Aliposikia kwamba Lazaro ni mgonjwa,
bado alikaa siku mbili pale pale alipokuwapo.
halo, Yesu aliposikia kwamba Lazaro ni mgonjwa, alienda? Alienda?
Hakwe
Yesu hakwenda. Tafsiri yake ni nini? Unapokuwa una shida ukamwomba Mwenyezi Mungu, hauwezi ukaomba hapo na hapo Yesu akafanya namna gani? Akajibu. Yesu wetu ni wa kuchukua muda. Yesu akachukua muda aone kweli hivi hawa watu wamemaanisha kuja kwangu. Wanafamilia hawa kina Joseph aliyelala. Yesu wetu si wa upesi. Ndugu yangu uliyesumbuka na ndugu yako ukatembea sehemu zote, matumaini yalikuwa ni kwamba ndugu yako aweze kuona nini? Maisha tena. Lakini kumbe Yesu wetu si wa kwenda kwake na haraka. Yesu wetu anataka tuweze kusubiria. Yesu alimpenda Lazaro na dada yake kwa sababu moja. Yesu hakuwahi jenga nyumba ndani ya uso wa ulimwengu. Mwandishi wa kitabu cha Yohana ananiambia kwamba Yesu kila alipokuwa anafanya kazi yake alienda kupumzika Bethany kwa kina nani? Kwa kina Lazaro. Hakuwa na sehemu ya kwenda kupumzika. Ndiyo maana alimpenda Lazaro kiasi kwamba wakamuita kwamba yeye ufanyaye nini? Umpendaye. Hivi Yesu ndani ya nyumba yako ana nafasi gani? Ni maswali ambayo tunafaa tujiulize alafu tujijibu wenyewe. Msomaji,
Fungu la 7.
inasema
Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake,
akawaambia wanafunzi wake, twendeni Yudea tena.
twendeni Yudea tena. Fungu la 8. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabii, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa.
Wakamwambia, Rabii, naenda 10 mwalimu, soma 10.
Fungu la 10.
Fungu la 10 linasema
Bali akaenda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
soma 11.
Aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu.
Akasema, akawaambia. Yesu bado anarudi, ana confirm, anahakiki kwamba rafiki yetu Lazaro, halo, rafiki yetu Lazaro. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya rafiki yetu nani?
Samuel.
Samueli. Rafiki wetu Samueli. Napenda sana maneno ya mwisho ya kijana huyu niliyoyapata tu jana kwa picha ile niliyokuja. Ni kijana ambaye alikuwa ametoa nafsi yake kwa nani? Kwa Kristo. Ijapo alikuwa kwa uchungu, alikuwa amejitoa kwamba aweze kupokea ubatizo wa kweli, si wa kunyunyuziwa maji, lakini wa kuzamisha ndani ya maji, afe na afuke na nani? Na Yesu Kristo. Lakini kwa bahati mbaya akapokea ubatizo wa Roho peke yake, ubatizo wa maji hakuweza kufanya namna gani? Kuupokea. Mtu yoyote anayemkubali Yesu, anayekubali injili ya Yesu Kristo, yeye ni rafiki wa nani? Wa Yesu Kristo. Na anapokufa hajafa, badala yake amefanya namna gani? Amelala.
Lakini ukitaka kufa kifo cha ukitaka kuugua ugonjwa wa mauti, wacha kumpokea Yesu. Utakapokufa utakufa kifo cha milele. Heri ya wale wanao kumkubali Yesu na injili yake. Hao ndio marafiki wa Yesu Kristo, wapendwa. Hao ndio rafiki ambao mwandishi wa kitabu cha Yohana Injili anakizungumzia. Hazungumzii marafiki wengine. Ikiwa leo hii unasikia habari njema inahubiriwa, unaanza kugaili kichwa chako. Mwalimu wangu wa Kiswahili niambia kitu kimoja. A wapi iri gonkone yagire regatemo nake nenkoba. Toka kwa mvua, a wapi enkoba. Leo hii watu wa Mungu, watu tunaoishi, injili inahubiriwa, si injili ya uongo, injili ya kweli. Watu wanaikataa, wanaikataa kwa sababu ya kuabudu watu wengine. Ole wako siku utakapougua, sijui utaugua ugonjwa gani. Uliza jirani yako, unatamani kuugua ugonjwa gani? Wewe mwenyewe unajijua, jijazie mwenyewe. Heri ya wale watakaotamani kuugua ugonjwa usiokuwa na mauti. Msomaji,
Rafiki yetu Lazaro amelala,
rafiki yetu Lazaro amelala.
amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha.
Halo, kuna tumaini, na tumaini hili ni la wale tu wanaotamani kuugua ugonjwa usio wa kufa, kuishi ndani ya Yesu Kristo, kufanya tabia ya Yesu Kristo na kumtumikia Mungu katika ibada ya kweli, si ibada ya mwanadamu. Hao ya heri ya hao, maana hao Yesu atakapokuja hakika atawaita. By the way, nataka niondoe hili tumaini potofu ndani ya vichwa vyetu sisi tuliobaki. Nataka niliondoe hili tumaini potofu. Ikiwa leo hii utaikataa kweli ya Kristo, wapendwa, siku Yesu atakapokuwa anapanga safari kuja kuchukua walio wake, atawaita kila mtu aliyelicha jina lake. Sasa ya heri wale ambao watamkubali Yesu wakati wangali hai. Msomaji, inasema namna gani?
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala
Wakamwambia, Bwana, ikiwa basi amelala atapona.
atapona. Lakini Yesu alikuwa
Lakini Yesu sasa anakuja wazi, anawaambia kwamba nanena habari za kifo changu.
amenena habari ya mauti yake.
Aha.
Nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Ndipo
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
kwamba Lazaro amekufa, nami ninafurahi
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko.
kidogo. Yaani Yesu, unapokuwa umeugua ugonjwa usio wa kufa, unapokuwa umeugua ugonjwa ambao unakusumbua na matumainio yako yote umeweka kwake, Yesu anafurahi. Halo? Yesu anafanya namna gani? Hamjanipata watu wale watu wa Nyabikondo. Watu wa Nyabikondo hamjanipata. Unapokuwa umeugua na imani yako imebaki kuwa ndani ya Yesu Kristo, haujakimbia kwenda kwa waombezi, haujakimbia kwenda kwa waganga, haujakimbia kwenda kwa wachawi, Yesu anafanya namna gani? Anafurahi. Kwa sababu gani? Anafurahi kwa sababu imani yako umeiweka ndani yake. Yesu anafurahi. Yesu alifurahi kwa ugonjwa wa Lazaro, maana alijua Lazaro hajafa, amelala, na atakapoenda atamwamsha. Iliashiria nini? Alisema kwamba hata kama Lazaro amelala, mimi ndiye ninayeshikilia ufunguo wa mauti na nini na kuzimu. Maana Yesu baada ya kufa alienda kaburini na akamnyang'anya shetani ufunguo wa nini? Wa mauti na nini? Na kuzimu. Yeye ndiye anayejua. Yeye ndiye anayejua utakapoelekea. Kuna magugu na kuna ngano. Sasa we mwenyewe uchague utakuwa magugu ama ngano. Ya heri watakaochagua kuwa magugu. Msomaji, nafika aya ngapi?
Na kwenda aya ya 16.
Soma 16.
Basi Tomaso aitwaye Pacha.
Naenda 20.
Basi Martha aliposikia,
Martha aliposikia, by the way, kuna watu wako hapa leo hii hata kusogea hii kaburi, hii sanduku hawajasogelea. Watu hawa ni mfano wa Martha. Martha aliposikia kwamba Yesu anafanya namna gani? Soma mwalimu.
Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki.
Alikwenda kumlaki.
Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa.
kama ungelikuwa hapa, Tafsiri yake ni nini?
Lakini hata sasa.
Asante mwalimu. Tafsiri yake ni nini? Kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu Lazaro asingekufa. Najua hili lilikuwa ni ombi la wana familia. Kama Yesu angelikuwa hapa, Samueli asingefanya namna gani? Asingefariki. Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni hii: unapokuwa upo ndani ya Yesu Kristo, haufanyi namna gani? Haufi. Halo? Unapokuwa ndani ya Kristo hawezi ukafa. Badala yake utafanya namna gani? Utalala. Na uwepo wa Kristo ndani ya familia yako ni kwamba hamtakufa, badala yake tutalala. Maandiko yanaendelea kusema aya 23.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, Ndugu yako atafufuka.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka,
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka, lakini katika ufufuo Ya siku ya mwisho.
katika ufufuo, siku ya mwisho.
Na Yesu akamjibu namna gani?
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo,
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo Na uzima.
na uzima.
Unapomtumainia Yesu ndani ya maisha yako, unapomweka Yesu ndani ya maisha yako, ukafanya tabia ya Yesu Kristo, ukweli ni kwamba atakuwa ndiye ufufuo. Ndiyo maana nikawaambia kwamba Yesu atakapokuwa anakuja, anakuja kuamsha wale marafiki zake waliolicha jina lake. Lakini kwa wale ambao hawatalicha jina lake, nitamalizia, nitawaambia sehemu mtakapokwenda. Lakini wale watakaokubali hata katika sehemu yao ya mwisho ama dakika yao ya mwisho ya kifo, wamkiri kuwa Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yao, Yesu atafanya namna gani? Atawaamsha na watamlaki mawinguni. Ya heri wa wale ambao watamtafuta Yesu wakati wangali hai. Sijui wewe unamtafuta Yesu kwa njia gani? Sijui wewe unapoishi unatendea watu mambo gani? Unatendea watu mambo gani? Wewe ni yule ambao unacheka watu wanapofiwa? Wewe ni yule ambao unafurahia watu wanapofiwa? Ama wewe ni yule ambaye unajitenga wakati wa taabu? Utakapofanya hivyo ni sawa sawa na kumkataa ya nani? Yesu. Msomaji, umefika aya ngapi?
Aya 25.
Aya 25, soma.
Yeye aniaminie mimi, hata akifa,
Yeye anayemwamini Yesu hata akifa ataishi.
Atakuwa anaishi.
Haleluya. Unapokuwa umeweka tumaini lako ndani ya Yesu Kristo, hata kama ukilala leo hii utafanya namna gani? Mwambie jirani yako, umesikia hiyo? Utakapoweka tumaini lako ndani ya Yesu Kristo, hata kama ukilala kama ndugu alivyolala hapa, ukaingia katika ile nyumba 4 2 kwa 6, utafanya namna gani? Utaishi. Msomaji,
Fungu la 26 naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa.
inasema, Na kila aishie na kuniamini hata kufa nini?
Kabisa hata milele.
Hilo ndilo tumaini pekee ambalo limebaki ndani ya uso ulimwengu. Mwamini yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Fata mienendo yake, tii sheria zake, rejea madhabahuni pake, ukafanye sala, ukashukuru, na yeye anatuahidi kwamba hatutakufa, badala yake tutaishi. Watu wale wangu hamjanipata. Watu wa wenyeji waliokuja kutufariji hamjanipata. Utakapokuwa umemwamini huyu Yesu, Umemkubali na ukafanya ibada, ukaja kwake, ukarejea madhabahuni, ukasifu na kumshukuru huyu Mungu, hutakufa, badala yake utaishi milele. Bado hamjanipata. Kama mngelipata mngelisema amina, lakini labda acha ningoje, labda mtasema amina mkinipata. Msomaji,
Fungu la 27.
27.
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo,
Akamwambia, naam Bwana, nimesadiki wewe ndiye Kristo Aha.
mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. 28.
Nenda 39.
39, maandiko yanasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Inasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki.
Asante, ngoja msomaji. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Najua wakati huo Wayahudi walikuwa na tabia moja, ilikuwa ni tabia kama ya Waluya. Mluya anapofiwa huwa wanahaya watu kuja kulia, na huwa wanakuwa na tabia hii. Kuna Mluya ndani ya mkutano ha? Kuna Mluya huwa wanakuwa na tabia hii. Mjaluo yupo, kuna Mjaluo wanakuwa na tabia moja. Mtu anapofiwa utaanza kuona wakipiga nduru kutoka kule, wengine wakipiga nduru kutoka kule, na kina, au ni kina mama wanapiga nduru wakilia wakilia wakilia, wanakuja wanazunguka sanduku jinsi ilivyo pale. Alafu baada ya kulia huwa wamekuja kwa ajili ya chakula. Wanaingia wapi? Jikoni. Kama umewahi mazishi ya Waluya, hiyo ndio tabia. Na wao wanaamini kwamba mtu akifa, huyo mtu huwa anafanya namna gani? Ananuka. Na hiyo ndio iliyokuwa kauli ya Martha. Akamwambia Yesu, huyo jamaa ameshalala kaburini siku ngapi? Siku 4. Huyu jamaa ameugua ugonjwa ambao umemsumbua takriban miezi, imemaliza kama mwezi mmoja, mwaka, lakini ndani ya mwezi mmoja jamaa alikuwa ameugua ugonjwa mpaka madaktari nafika wanafanya namna gani? Wanamuogopa. Halo, sababu gani walikuwa wanamuogopa? Jamaa alikuwa ananuka. Kidonda alichokuwa nacho kilikuwa kinanuka. Sasa si ajabu alikuwa wale madaktari walikuwa na imani kama ya nani? Ya Martha. Lakini Yesu akasema, haijalishi uvundu unaotoka ndani ya kaburi, haijalishi ameoza kiasi gani, kinachojalisha ni kwamba ufufuo niko hapa. Liondoe nini? Liondoe jiwe. Hebu soma mwalimu.
Maandiko yanasema, Martha akamwambia Yesu, ananuka sasa,
Maandiko yanasema, Martha akamwambia Yesu, huyo jamaa ananuka sasa,
maana amekuwa maiti siku 4.
Huyu jamaa ameugua kwa mwaka mmoja, kidonda ambacho kilikuwa ni cha ajabu, nyama zake zinakatika. Halafu
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Martha,
mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu anasema kwamba utakapoamini, haijalishi unanuka kiasi gani, haijalishi mwili umeoza kiasi gani, kinachojalisha ni kwamba utukufu wa Yesu Kristo uweze kufanya namna gani? Kuonekana. Bado hamjapata. Watu wa hapa ni kama mpati Injili. Yesu anasema kwamba haijalishi ananuka kiasi gani, haijalishi amekaa kaburini kiasi siku ngapi, kinachojalisha ni kwamba mimi niko hapa na utukufu wangu lazima ufanye namna gani? Uonekane. Mngenipata mngesema amina. Anaendelea akisema katika aya inayofuata
41.
41 akasema,
Basi wakaliondoa lile jiwe.
wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu akasema,
Yesu akainua macho yake juu akasema, aha,
Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia.
aha.
Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
Aha. Kwa ajili ya mkutano huu uliokaa hapa kushuhudia ndugu yetu anapoenda kaburini, Yesu akasema haya,
nilisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma.
Ndiwe uliyenituma.
Ehe.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu,
Akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro, njoo huku nje.
Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa,
Akatoka nje yule aliyekufa akiwa amefungwa sanda wapi?
akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Miguuni na mikononi, na uso wake alikuwa amefunga leso.
Naye Yesu akamwambia, mfungueni, kamwacha aende zake.
Yesu akamwambia, mfungueni, kamwache aende zake. Wapendwa, haijalishi ni hatua gani utakayoichukua, kinachojalisha ni kwamba Yesu anasema uweze kuishi ndani yake. Utakapoishi ndani yake, siku ukifa utalala, na atakapokuja atakuamsha wewe specifically. Halo? Yesu atakapokuja, wapendwa, hakuji kuamsha walimwengu wote, anakuja kuamsha wale peke yake waliolitii neno lake. Anakuja kuamsha watu wale peke yake ambao walikubali injili yake, ambao walimshuhudia. Yesu haji kuamsha watu wanaofanya mchezo. Yesu haji kuamsha watu wanaoamka asubuhi wanaanza kucheza ndombolo. Yesu anakuja kuamsha watu wanaolishika neno lake, wanaoishi katika neno lake. Heri ya wale watakaoishi katika neno lake. Na neno lake ni lipi? Anasema kitabu cha Yohana 14:15, anayenipenda ashike nini? Amri zangu. Si kwamba anayenipenda aseme amen. Hiyo ni dini ambayo haina msingi wala mbele, haina msingi wowote. Anayempenda Yesu Kristo aishi katika sheria za nani? Za Yesu Kristo. Simple. Usiwe na Mungu mwingine, usijifanyie sanamu ya kujichongea, usitaje jina la Mungu wako bure. Itii sabato ya Bwana, heshimu baba na mama, usiibe, usiue, ishi katika misingi hiyo. Siku utakapokuwa umeugua, hutaugua ugonjwa wa mauti. Badala yake utaugua ugonjwa ambao una tiba, na hiyo tiba itakuwa ni utukufu wa nani? Wa Yesu Kristo. Na atakapokuja atakuita kwa jina lako peke yako, kama alivyomuita Lazaro. Alimuita Lazaro akamwambia kwamba Lazaro, imetosha, wewe ulikuwa ni mtu wangu, ulitii sheria zangu, imetosha, toka kaburini. Yesu haji kuita watu ambao hawalichi jina lake, anakuja kuchukua watu wanaolicha jina lake. Kitabu cha Isaya 35 aya 10.
Maandiko yanasema, na hao waliokombolewa na Bwana
Maandiko yanasema, na hao waliokombolewa na Bwana, wale walioishi katika amri za Mwenyezi Mungu, wale walioishi katika tabia ya Yesu Kristo, wale waliosaidia wakati wa taabu, wale waliofika watu waliofiwa wakati wa taabu, wale waliosaidia wagonjwa, wale waliotibu wagonjwa, hawa ndio Yesu atakao kuja kufanya namna gani?
wataimba,
Atawaletea ukombozi.
watafika Sayuni wakiimba,
Watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele.
na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Halo, na furaha ya milele itasimikwa tu kwa wale ambao wamekubali kulicha jina la Mwenyezi Mungu na kulifanyia kazi. Uliza jirani yako, hivi wewe unapoenda kanisani unalicha jina la Yesu Kristo ama la mwanadamu? Leo hii ndani ya uso ulimwengu watu wamwamini Yesu kuwa mkombozi wa maisha yao. Wengine wanaikana imani na kusema kwamba Yesu si mwana wa Mungu, badala yake ni mwana wa Mariamu. Watu wanaomba kupitia Mariamu. Si ajabu, Mariamu yupo, Mariamu alishaga kufa. Lakini leo hii watu, mimi nilikuwa huko, nilitoka 2012, eti salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Tuombee sasa na saa ya kufa kwetu. Hiyo ni injili ambayo haina msingi. Soma maandiko. Msomaji, Labda nimalizie kwa haya mafungo matatu kabla haujarudi katika kitabu cha Isaya 35. Watu wanaposema kwamba Maria amebarikiwa, hivi nyinyi mama wote mlio hapa hamjabarikiwa? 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 Soma kitabu cha Luka 1:28. Soma Biblia, wacha kusomewa misali, wacha kusomewa katekisimu. Ndani ya katekisimu nzima hakuna sala inayoomba kupitia jina la Yesu Kristo, lakini leo hii watu wanaomba kupitia Maria, eti tunaomba kupitia mama. Biblia inasema kwamba salamu uliyepewa neema, hajajaa neema, hajajaa neema. Ama isemi hivyo? Msomaji, naomba.